Uislamu umemsikitikia sana mwanamke katika mambo mengi sana. Angalia leo katika Uislamu mwanamke hana jukumu lolote. Mwanamke hapa, nukta nataka munielewe muhimu sana. Mwanamke katika Uislamu hana jukumu la kuangalia wazazi. Yaani ona mimi na ukhti zangu tuna tofauti kwa wazee wangu. Mimi yule mzazi wa kiume nitamwita nani? Mhamuisi nyinyi? Baba. Na mzazi wa kike nitamwita nani? Na wale sister zangu mzazi wa kiume atamwita nani? Tuna tofauti sisi kwa yule katika kumwita ni baba. Lakini mwenye jukumu la kuangalia wazazi upande wa chakula, upande wa nafaka, upande wa expenses ni mimi, si wao. Lakini akifa yule baba, mimi narithi na yule mwanamke ambao alikuwa nikimwangalia mimi, nilikuwa natakiwa aambie bwana, wewe kutoka chochote, wewe kutoa chochote, mimi ndo nilomnunulia nyumba, mimi ndo nilomnunulia gari. Sasa tutazirithi madamu niliwanunulia nzao wao. Mwanamke hakuwekewa kuspend. Lakini katika kurithi, tena hapa masala ya kurithi ndio nilikuwa nipagusie sana. Wajua katika masala ya mirathi ni hali nne tu, mwanamume achukua mafungu mawili, mwanamke akachukua fungu. Lakini kuna hali zaidi ya 10 na mwanamke yuwarithi na mwanamume harithi kabisa. Mwanamke yuwarithi na mwanamume harithi. Sio mwanamke hurithi zaidi ya mwanamume. Mwanamume hana chake. Na kuna hali saba mwanamke na mwanamume sanjare, ngoma sawa sawa. Lakini leo mtu akija ambe ni wanawake bwana, angalia Mwenyezi Mungu asemaje, lidhakari mithlu hadhil. Ni hali nne tu hizi bwana, bas bas. Lakini hali nyingi mwanamke yuwarithi zaidi. Kuna hali mwanamke yuwarithi zaidi, ziko saba, yuwarithi zaidi kushinda mwanamume. Kuna na hali mwanamke yuwarithi peke yake na mwanamume hana kitu. Ushawahi kusikia mwanamke akitaka ukamwambia, kumuuliza mwanamke, mbona hujaolewa? Mwambia siyapata mahari ya kwenda kuolewa. Mwanamke hana mahari, yani hana kutoa mahari. Mwanamke yeye ndio hupewa. Tena Mwenyezi Mungu akasemaje, wa atu nisaa sadukatihinna, kwamba ni haki yao, ni kile atakacho yeye mwanamke, si kile utakacho wewe. Mimi nitaka ng'ombe, sawa, na ni haki wazee. Yani lao mwanamke akasema, wazee wakasema tunataka 200,000, mwanamke akasema mimi sitaki 200,000, mimi nataka 20,000 tu. Wazee hawezi kulazimisha. Wajua siku hizi wazee huuza watoto wao. Sisi tumekusomesha bure. Sasa ndo malipo ndo sasa. Hii ndoa ndo nyinyi mtakukata chenu. Kwani wewe tumekulea bure? Wewe fees zako wewe kwa tamu moja ilikuwa ukilipwa 300,000. Leo ataka uolewe hivi hivi tu. Ile ni haki yake. Wewe kule kumlea ni haki yako, ni jukumu lako. Lakini wakati akiolewa hufai kutia majukumu uliyoyasimamisha ukasema leo mimi nataka kuyalipa. La, ile ni haki yake. Yeye aweza kusema mimi nataka kuolewa kwa Fatiha tu, ingawa hakuna huyo. Mada tamu na kuna zifungu zilikuwa zaidi, ni muhimu tuzigusie, lakini wakati nao lazima tutungane. Ila nimalizie na nukta hii ya mwisho. Ndugu zangu, ni muhimu tusome mwanamke katika Uislamu wa ila hivi sasa leo wa magharibi wameingia sana kutaka, unajua mwanamke akiwa na msimamo wa kidini umma utakwenda vizuri sana. Mwanamke akikosa msimamo wa kidini leo hakuna challenge. Yani mimi naweza kunena neno hili, hakuna challenge kwa vijana kama wanawake. Hakuna challenge. Challenge kubwa kwa mabarobaro ni wanawake tu basi.
Leo kaona mabarobaro watafuta wawe na simu nzuri, si kwamba wataka kuzungumza vizuri, wataka aonekane. Maanake akibeba ile simu mpaka abebe aonekane na simu ya macho matatu. Nini mwanamke aseme, ah, mashallah ule hajaoa utumia iPhone, ule nikimpata mimi na mimi pia atanunulia iPhone, lakini akuone na yebo yebo ule bakhili chonde ule kadhaa. Sasa challenge kubwa iliyoko kwa vijana leo ni masala ya ndoa, na challenge kubwa iliyoko katika ndoa ni gharama za ndoa. Basi challenge kubwa iliyoko ni gharama za ndoa. Leo watu wenda mbio juu chini, ni namna gani mwanamke ampambanue na wazazi, mwanamke awapambanuliwe na dini. Leo watoto wetu wa kike ndo hawasomeshi dini kabisa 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 kabisa, tumewekwa mbali. Napenda kupongeza leo kuna kikundi kimeundwa hapa Mombasa chaitwa Dhikrayat Women Group. Hichi kikundi kimewekwa lengo ni kumkumbusha mwanamke na kumfungamanisha na historia ya wanawake waliotangulia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi wamefanya hijra kumzungumza ni mwanamke aliplay role gani katika kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusudi kuweza kuweka wanawake karibu na nini na tarehe ya wanawake walotumikia ndani ya Uislamu au wana tarehe ndani ya Uislamu. Na mimi nilikuwa nije niwazungumzie wale wanawake, ni wanawake gani walikuwa wana tarehe kali sana katika Uislamu, walikuwa na tarehe muhimu sana katika Qur'ani, tarehe kadhaa wa kadhaa, lakini wakati umeisha. Ila usikubali kuambiwa kwamba mwanamke alinyanyaswa katika Uislamu. Leo ukimtukana mwanamume huna lolote, lakini ukitukana almuhsanat alghafilat utakula mboko. Ukimtukana mwanamke unaona le janaume lile apenda wanawake, huna mboko. Lakini kwamba ule mwanamke ule apenda wanaume na huna ushahidi, utakula. Sasa amependwa mwanamume mwanamke, alopendwa mwanamume mwanamke. Wewe mwanamume mekikitaja ule fulani usimwone vile bwana, penda wanawake ule hufa ule, hakuna lolote. Lakini ukimwambia mwanamke ule mwanamke ule ito lake halikutulia, sio Swahili kwambia namna hiyo, ule penda wanaume ule, utakula mboko. Sasa apendwaye mwanamume mwanamke. Sasa tunapomsoma mwanamke kisawasawa, hutokubali wakati ukamwambia nyi wanawake bwana mmeteswa, nyi wanawake mkizikwa, lakini tulizikwa na Waislamu sisi. Tulizikwa kabla ya wanawake walizikwa kabla ya Uislamu, lakini Uislamu ulipokuja ulimwezi mwanamke mpaka Mtume swalla sallam akasema mwenye kuwalea watoto watatu sawa ni binti zake sawa ni ukhti zake, akawalea fa ahsana, akawalea malezi mazuri, tangia peponi kwa kuwalea tu wanawake. Hakuna ukilea wanaume, wewe lea wanaume wewe maswahaba. Hakujadhaminiwa pepo ukimlea mwanamume, lakini umedhaminiwa pepo ukimlea nani? Kwa nini? Umuhimu wa mwanamke. Mbali ukiangalia ndani ya Qur'ani, wanawake wametajwa kwa kila aina ya lugha ambayo kwamba yamuhusu mwanamke, kinyume na mwanamume. Mwanamume hakutajwa majina mingi sana kama kutajwa majina yaliyotajwa mwanamke. Sio kwamba mwanamume na mwanamke, kwamba rajulun wa mraa, sikusudi hapo. Mwanamke na zile kazi zake zilofungamana, kuwa ni mke, kuwa ni mwanamke. Unajua kuna mke na mwanamke. Hata sisi Kiswahili, kiwa wewe hujui Kiswahili unaweza kumwambia mtu boss, huyu mwanamke wangu, hey, ni kutukana huko. Mwanamke ni yule ambaye hujamuoa, mke ni ule ulo. Sasa Qur'ani pia imetaja kuna wengine kama mraata Firauni. Ukisikia mraata Firauni ujue si mkewe, ni mwanamke walikiishi, yani hawakuishi kizinaa, lakini hawakuishi ndani ya, ni kama mume na mke waliomo ndani ya ndoa, yani wana mapenzi ya mke na mume. Mwenyezi Mungu awabarikie wasimamizi wa shughuli kama hini na awatakabalie, na nyinyi Mwenyezi Mungu pia awalipe jaza yenu. Kama alikuwa hamuji, mimi hapa ngeketi na mikrofoni tu mimi nikainenea pweke, haingewezekana. Lazima kuwaona hapa, muona tena ndugu yangu Mbarak, Mwenyezi Mungu amjazie kheri, na wengi wengi tukianza kuhesabu hapa tutakuwa tena tutasoma Albadiri ya kutajana.
Nyote inshallah Mwenyezi Mungu atawapa furaha. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake, maana vijana naona wingi hapa, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Na wasiokuwa na waume majumbani Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Na wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Na wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Na wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afya, waliko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awalipe mema yao, awastiri aibu zao, awafutie dhambi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Allahumma salli.
Shukran jazilan mubarakan Fadilatu As-Sayyid Izzuddin kwa maelezo mazuri, muhadhara mtamu. Utamu wa muhadhara ni wewe mwenye kutoa mwenyewe, huo una ladha katika kule kutoa, ndipo wengine nao pia watafurahia. Ametupa maudhui mazuri, na kubwa zaidi, tunao watoto wa kike majumbani, tunao dada zetu majumbani, tunao wake zetu, tunao. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba waqarna fi buyutikunna, waweze kutulia majumbani. Tuhakikishe kwamba watoto wetu wa kike namna tunavyowalea, wanakwenda skuli lakini mavazi yao, wanakwenda skuli lakini minendo yao, siku zote tuwachunguze, saa zote tuwafuatilie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni viumbe wenye thamani kubwa katika Uislamu. Tusipokuwa hivyo, ndo pale tuwaona mabadiliko yanakuweko na hatari inawakabili. Arrijalu qawwamuna ala nisai, ni wasimamizi katika kuhakikisha kwamba watakuwa ni wanawake waliokamilika, watakuwa ni wanawake wenye heshima, watakuwa ni wanawake wenye adabu. Tuwakumbushe kwamba lazima tuishi katika mrengo anaotaka Allah wa Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Tukushukuru Sayyid, ajruka ala Allah. Mwenyezi Mungu akulipe fi dunya hasana fil akhirati hasana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.